Kwa hiyo dada wa kazi akatoka, lakini akatoka na mtoto kwa sababu mtoto alikuwa analia, anamlilia dada wa kazi. Kwa sababu mama alikuwa anakunja nguo, kwa hiyo akamwambia dada kwamba nenda naye mtoto dukani. Kwa hiyo mama akabaki peke yake chumbani kwa mtoto akiwa anakunja nguo za mtoto wake. Kwa hiyo kitendo cha dada wa kazi kutoka kwenda dukani, kurudi anakuta mama huku yuko hoi, amepigwa sana. Yaani nikisema amepigwa, amepigwa mno. Yaani nyanga nyanga, kichwa chote yani ameumia, anatoka damu kila sehemu mpaka masikioni. Kwenye viungo vyake kote amepigwa. Kwa hiyo dada wa kazi alivyoingia ndani alikuta mama yuko chini, damu zimemjaa.
Na hakuna mtu yoyote humo ndani.
Na hakuna mtu yote humo ndani ambaye alikuwa amebaki, ni mama peke yake. Umenielewa eh? Sasa asubuhi mapema tu, yani ndo ametumwa kanunue sabuni, wafanye usafi, wapike chai, wanywe.
Asubuhi.
Yani mapema kabisa. Sasa jana tumefika maeneo ya nyumba hiyo ambako ndo kumetokea tukio, maeneo ya Geza Ulole Kigamboni, lakini pia tumekuta wakiwa tayari kwenye process za kusafirisha, walikuwa wanasafiri wanaenda Nzega kwa ajili ya maziko, kwa ajili ya kumzika huyo dada. Sasa niliongea na mume wa marehemu kutaka kujua ilikuwa, kwa sababu mume alikuwa hayupo, alikuwa yuko safari, hakuwepo nyumbani, kutaka kujua taarifa zilimfikia vipi na mambo alikuwaje.
Kwa sababu sikuwepo, nilipigiwa simu, nilikuwa niko Mbande siku ya tukio linatokea asubuhi. Simu nilipigiwa na dada yangu, nilivyoipokea simu akaniambia wifi anaumwa nyumbani, ameanguka chini, yuko chini, anatoka damu na haongei. Ni basi nikaamua kupiga simu moja kwa moja nyumbani. Akili ya kwanza iliyokuja nikampigia jirani yangu, sema nimpigie jirani yangu kama mtu yuko chini mahututi anatoka damu. Apiga simu jirani yangu ikawa inaita tu. Nikaamua kumpigia simu mke wangu mwenyewe nione kama labda anaweza akapokea akaniambia kitu. Simu ya pili nikampigia yeye mke wangu, akapokea mdada wetu hapa. Ndo akaniambia dada anaumwa, tumemkuta chini damu zinatoka, haongei. Nikamwambia majirani wameshakuja, nikamwambia yeye jirani yuko hapa. Dereva bajaji mmoja nikamwambia Majaliwa mmempigia aje wape msaada wakimbize hapo hospitali. Akaniambia tumeshampigia. Nikamwambia basi sawa na mimi nakuja. Basi mimi nikaona njia rahisi ya kufika hospitali ni kuchukua bodaboda. Nikachukua bodaboda nikatokea Mbande mpaka hospitali. Kufika hospitali sasa nilichokikuta ni tofauti na kile ambacho nilikuwa nakisikia kwenye simu, kwa sababu mtu amekwambia amedondoka, damu inatoka, haongei. Sikujua kama kapigwa au la. Kufika pale nikakuta majirani wakaniambia chumba hicho hapo, nikaingia nikakuta madaktari wanaendelea kumpa huduma, walikuwa washamshona kwa ajili ya kupunguza damu kumwagika, lakini alikuwa hatamaniki usoni, yani anakuangalia sio kama anakuona, ni kwamba jicho tu limefumbuliwa.
Umeona eh? Kwa wakati majirani wanamtoa pale kumpeleka hospitali, hali ilikuwa ndio iko hivyo. Hali ilikuwa ni tete. Mume bado anaendelea kuelezea.
Amevimba sana usoni, kichwa kimebonyea bonyea sehemu zile ambazo zimepasuka zimepasuka, damu zinavuja mpaka kwenye masikio.
Kwa hiyo alikuwa amepigwa.
Alikuwa amepigwa. Sasa nilivyouliza kwamba hii ni tukio gani, walivyonieleza majirani wakasema ndani tulikuta kuna gongo la fimbo. Nafikiri huyu mtu aliyeingia atakuwa alitumia hilo gongo. Hili gongo lilikuta hapa jikoni kwa maelezo yao. Chumba ambacho alipigiwa ni hichi kinafuatia hapa, ni chumba cha mtoto. Alikuwa yupo hapo anakunja nguo. Sasa utata wa tukio, alimwagiza dada dukani, akaondoka na mtoto. Umbali wa kwenda dukani na kurudi ni kama tuseme dakika 15 kwenda na kurudi. Umemwacha chumbani anakunja nguo, wameenda dukani, wamerudi, wamekuta tukio lile ndani ya dakika 15.
Na wamekuta huko chumbani.
Wamemkuta kule kule chumbani. Huyu alipofika aliishia hapa, alifika hapa jikoni, mtoto kama kawaida akatoka anakimbia kwenda chumbani kule, anamuita mama yake, akaingia hapa kwenye chumba ambacho alikuwa amemwacha. Akaanza kumuita, akamuita, baadaye akawa analia. Sasa huyu ndo akaona kwamba bwana analia, mama yake ana nini? Hebu nikamtoa simsumbue mama yake. Kumfuata mtoto sasa ndo anakutana na hayo majanga, ndo kutoka sasa kwenda kwa jirani.
Ese.
Mume ndo taarifa alizozikuta, lakini bado anaendelea kuelezea hapo. Wewe ulikuwa umeenda kazini hiyo siku
Hiyo siku mimi nilikuwa niko kazini.
asubuhi au tukio limetokea muda gani?
Limetokea asubuhi saa 3.
Wewe uliondoka asubuhi saa ngapi?
Mimi sikuwepo kabisa, nilikuwa nimesafiri. Nilikuwa niko Katavi, kuna mzigo nilikuwa nimefuata. Sasa mimi niliingia tarehe 10 usiku. Kwa sikuweza kurudi nyumbani kwa sababu ni mbali, tulikuwa tunawasiliana naye, nikamwambia nalala huku.
Tukio limetokea tarehe 11.
Tarehe 11. Sasa mimi nimeingia tarehe 10, lakini tukio tarehe 11 asubuhi saa 3.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamjajua ni nani.
Yaani hatujajua mpaka sasa, sababu maaskari ukiwauliza wanakuambia tunaendelea kufanya uchunguzi, tunafuatilia.
Huyo mtu labda aliiba, alichukua chochote.
Kuna inverter ilikuwa hapo, ukiangalia utaona kuna betri ya sola juu yake palikuwa pana inverter, haipo. Na kulikuwa kuna karedio kadogo hivi kekundu kalikuwa juu ya friji hapo, hakapo. Yaani kwa haraka hivyo vitu ndo tumegundua kama havipo.
Lakini hamna kitu kingine chochote kilichochukuliwa.
Bado kwa haraka haraka hamna. Lakini cha kushangaza, chumbani palikuwa pana TV kubwa, redio kubwa, laptop, makorokoro mengine ya umeme hayakuchukuliwa na yako kwenye macho yanaonekana.
Alikuwa mke wako hana ugomvi na mtu yoyote?
Hamna.
Rafiki yake labda?
Hamna. Labda hata ukimuuliza dada, japo ana muda mchache kama miezi mitatu minne, lakini mwenyewe anaweza akakwambia alikuwa ni wa mtu wa aina gani. Hajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Hajawahi. Yaani mimi mwenyewe naishi naye hajawahi kunikosea. Labda mimi nimkosee.
Na hata ukizungumza na majirani wenyewe wanakuambia huyo dada alikuwa ni mtu wa kanisani sana sana, kuwa mtu labda mwanamke fulani hivi sijui wa mashoga shoga sijui wa mashughuli, hapana. Yeye ni mtu ukifika zake jioni kwenda zake kwenye maombi na nini, yani hivyo. Alikuwa mtu wa hivyo, kuwa dada yule wa vipi. Sasa lakini pia nilizungumza na dada wa kazi na yeye anatuelezea anachokifahamu siku ilikuwa vipi.
Mimi aliniagiza dukani, tukamwacha kule chumbani anakunja nguo. Aliniagiza sukari na sabuni. Nikaondoka na mtoto.
Alikwambia uondoke naye, wewe mwenyewe uliamua kuondoka naye?
Aliniambia niondoke naye kwa sababu alikuwa analia twende wote. Ndio nikaondoka naye mtoto, tukaenda dukani. Tunaenda ile tunarudi sasa. Mtoto akapita moja kwa moja chumbani, mimi nikaishia tu hapa. Mtoto akawa anamuita mama yake, mama yake haitiki, aliita mtoto mpaka akawa analia. Ndio nikaamua kwenda chumbani.
Hakuna mtu yoyote uliopishana naye njiani wakati unaenda dukani?
Sijapishana na mtu yoyote.
Wakati unarudi?
Hamna, sijaona mtu.
Geti mlifunga au mliacha wazi?
Tulifunga geti. Geti nilikuta wazi, ule muda nilikuwa narudi.
Lakini ulipotoka ulifunga?
Ndiyo, nilifunga.
Haukuona mtu yoyote?
Sijaona mtu yeyote, yani anatembea tembea maeneo.
Dukani ni mbali?
Sio hata mbali, ni karibu tu. Tulikuwa bado ndio nilikuwa nimefuata sukari ili tunywe chai.
Wala hakuongea na simu na mtu?
Hamna. Asubuhi alimpigia tu sio mama, kuna mama hivi anamleteaga sabuni. Sasa anampigia yule mama akawa hapokei na nilii simu. Ndo akaniagiza tu mimi pale dukani, akaniambia nenda tu pale dukani kanunue, naona huyu labda yupo busy hapokei simu.
Dada wa kazi huyo. Lakini kajaribu kumuuliza baba, labda pengine mlikuwa mna ugomvi nyinyi au kuna kitu chochote labda.
Mimi sijasikia kuhisi, ila tu inavyosemekana hapa nyuma kuna mafundi walikuwepo wanajenga kwa inavyosemekana. Inavyosemekana kuna mtu hapo mbele huwa analimalima viazi na yeye inaonekana alikuwepo siku yenyewe. Sasa nani wa kuuliza, nani wa kufuatilia, manake ni askari. Kuna askari mmoja mimi nilimpa taarifa, ni jirani yetu hapo. Nikamwambia inavyosemekana kuna 1 2 3 fanyia kazi, akasema basi nitamuuliza huyo mtu aliyekuwa analima hapo, nitamfuatilia kama alikuwepo nipate kujua. Ongea naye aliniambia matukio mengi ni ya saa 3 mpaka saa 6, lakini wanaofanya sana ni hao wanaokota makopo na vyuma, kwa sababu wanavizia mida ile watu nyumbani hawapo, yuko dada wa kazi. Kwa labda dada wa kazi akitoka ameenda gengeni kaenda nani, wanataka waingie kuiba.
Waingie labda waibe.
Ndio akaniambia labda huenda walivyomuona dada katoka na mtoto wakajua hakuna mtu wakaingia, labda sengine aliwafahamu, anawajua, labda aliona walikuwa wanapita hapa, ndio maana wakaamua kumzuru vile kwamba waondoe ushahidi.
Wakajua hamna mtu.
Ila yeye ni mawazo yake kama askari alivyokuwa ananiambia. Alikokuwa anakunja nguo ni hapa na godoro lilikuwa liko hapa. Kwa hiyo alikuwa amekaa hapa na kunja nguo, lakini aliangukia huku, kwa damu zote zilikuwa huku. Na hizi nguo hazikutibuka, zilizokuwa zimekunjwa chini tulizikuta, na zilizokuwa kwenye begi ilikuwa limefunguliwa, ila hapa ili ilije kumpa, zilikuwa zimerundwa hivi, lakini ndio maana alikuwa anakunja baadaye azipange. Na nyenye zilikuwa hivyo vya jirani.
Hivi ulipiga kelele au uliita majirani?
Nilienda kuita majirani waje kunisaidia.
Lakini wakati huo dada alikuwa mzima?
Alikuwa mzima lakini alikuwa haongei.
Ulimuuliza chochote?
Nilimuuliza lakini hakunijibu, alinyanyua tu kichwa akaniangalia, baadaye akarudi tena kulala.
Umeona?
Sasa nilimuuliza nani mume kuhusiana labda kuna kisasi, yani jambo lolote yani hivi.
Sasa kisasi, sisi wahusika hatuna kisasi na mtu. Unajua kama una kisasi labda kwa tatizo na mtu, hakuna kisasi na mtu.
Kwamba labda mke wako alikuwa na tatizo na mtu.
Kwa hiyo sisi kwa sababu ndo tunajua hakuna kisasi, inatuumiza kwamba lazima kuna kitu cha kingine.
Hakuna kisasi.
Hakuna. Lakini pia mama mzazi alikuwepo wa marehemu, ambaye mama yeye alikuja tangu alivyoambiwa kwamba mwanao amepigwa. Na amelazwa, sababu alikuwa yuko Muhimbili ICU kama wiki moja hivi.
Yaani zilivyonifikia sijui, waliniambia kwamba wamempiga
Walikwambia wamempiga.
wakampeleka hospitali, nikaja papo hapo. Kwa hiyo sijui
Wewe hauishi hapa da? Unaishi ni kwa juani?
naishi Karagwe, kwa hiyo yani sina ninachokijua hata kidogo.
Kiukweli story inasikitisha. Tukio linasikitisha. Mimi miongoni mwa watu ambao nilipata bahati ya kukutana na mume akinielezea, bado kichwa changu kinapata, yani sipati majibu sahihi.
Hakuna mwenye majibu.
Mpaka najikuta nawaza vitu vingine, basi ni jini, basi ni kitu gani, yani nashindwa kujua kitu gani
Kweli kweli, basi usiwaze.
Kwa jini sio jini.
Basi tuache tuendelee kuwaza.
Kwa jini sio jini, ila isipokuwa yani ni mtu ambaye amefanya hicho kitu.
tukio hilo
Lakini sasa utata unakujaje? Kwa sababu hata yule mume aliniambia Gea njoo uone. Alinitoa kwa uani kwao kule. Nilikuonyesha Husna nafikiri pale. Akaniambia umeona pale kuna nyumba ya jirani na jengo ya gorofa. Au kama sio ya gorofa basi imeshafika juu sana kwenye linta nafikiri. Akaniambia pale kulikuwa na mafundi muda huo. Wao mafundi wenyewe walishangaa walivyoambiwa kama humo ndani kuna mtu ameuliwa katika kipindi cha dakika hizo, kwa sababu walikuwa juu kule wanajenga, yani wanaona, yani mafundi walikuwa kule juu wanaona ndani kwa huyu baba.
kinachoendelea.
Wanaona, walikuwa wako juu kabisa kule. Wanasema hawajaona mtu. Lakini pia nyumba ya mbele, yani nyumba yao ya mbele, jirani yao nyumba ya mbele, inasemekana kuna mtu alikuwa analima lima kama kibustani hivi, anapanda panda viazi. Anasema pia hajaona mtu. Mpaka mimi nikawaza, dada naye katoka kaenda dukani hajakutana na mtu, anarudi hajakutana na mtu dada, kama ulivyomsikia
Na dada naye mtoto kwenda dukani dakika 10, dakika 5.
Na pia Gea, kitendo kimefanyika muda mfupi sana.
alivyosema. Muda mfupi sana.
Yaani muda ambao yule msichana akaenda na mtoto. Unajua ameenda na mtoto dukani, mtoto wa miaka 2.5 Kwa hiyo ni kutoka na hapo ulipo kwa duka unaonyeshwa ni pale wamekwenda
Sio mbali kihivyo. Mpaka mimi nikawaza
na kurudi. Na maana hilo tukio limefanyika kwa muda mfupi sana.
muda mfupi sana, yani la kupigwa, yani huyo mtu amepiga hasa, yani amepiga piga piga.
Lakini kwa dakika hizo chache mtu anaweza akapiga hivyo alivyopiga.
Sasa ndio utashangaa.
Yaani ndio kinachonipa mawazo mazito.
Na bado pia hatuna jibu ni mtu au ni watu.
Maanake kama mmoja au sio mmoja haijulikani.
Haijulikani, lakini muda mfupi sana tukio limefanyika sana.
Mpaka mwingine akawaza labda mwizi. Kuna jirani mmoja nilikuwa naongea naye, akasema labda mwizi aliingia, alipomwona dada ametoka akaona kama amemjua yule mama, ndio maana akaamua kumpiga hivyo labda na kumuua.
Lakini mume kasema kama ni mwizi, kwa kuna vitu vingi, kuna laptop, kuna vitu vya
Hajachukua huyo
Hajachukua chochote.
thamani vya kuibika hasa, lakini vyote vimekutwa.
mwizi.
Au labda alivyoona amemshamjeruhi kajua nimeshamuua. Unajua damu ya mtu ni nzito, huwezi kukumbuka vitu.
I see.
Sijui, haijulikani.
Pengine alikuwa na nia ya kuiba, lakini baada ya kuona amemjeruhi mtu hivyo, kidogo ya gia inaweza kaingia akilini mwangu. Labda kaona katambulika, akaamua kumzuru. Kuona dili limeharibika, sasa ni mzuru nikimbie.
Mpaka mimi nikawaza, au huyo mtu mmoja alikuwa ndani amejibanza labda muda mrefu, wale walikuwa hawajui. Yaani hata havieleweki. Yaani mpaka dakika hii ninavyokuambia.
Na hata majirani jana pale walikuwa hawana majibu, kwa sababu kwanza unajua bado hakujajengeka sana maeneo yale, kwa hiyo nyumba ziko mbali mbali kidogo, pengine labda ingekuwa kwenye msongamano ungekuwa kuna maneno mengi, unajua ile.
Hawajui. Ziko mbalimbali.
Kwa hiyo ziko mbali mbali kidogo, ina taarifa ambazo watu ndio wanazisikia, he he, hawaelewi. Umeona? Nawaza maanake ninavyosikiliza historia hapo alivyoelezea, kwa mfano anasema mama alipiga simu kutaka sabuni, pengine yule mtu wa sabuni angeleta, haya yasingetokea, sababu msichana asingeenda dukani, pengine sabuni ingekuja.
Isingotokea.
Nawaza wakati mume amesafiri amerudi jana yake, ni sababu tukio limetokea asubuhi.
Angekuja
Labda
Nawaza pengine ule
nyumbani.
angerudi nyumbani.
usiku angerudi nyumbani hata kama ni saa 8 au saa 9 usiku, ina maana angeamkia pale, pengine yasingetokea.
Yasingetokea.
Ndo neno ningejua linakuja mwisho.
Na mipango Mwenyezi Mungu pia. Mwenyezi Mungu anataka kufanya lake basi huwa na
Mipango anapopanga yake.
Kwa hiyo yani mpaka dakika hii kiukweli ni utata. Ila tuliachie jeshi la polisi ambalo wanaendelea na uchunguzi kuweza kumgundua huyo alofanya hicho kitendo ni nani ambaye amesababisha kifo cha huyo dada.
Jeshi la polisi lifanye kazi yake, waliosomea uchunguzi.
Kwa sababu baada ya pale dada alipopigwa, alipotolewa pale hakuwa na kauli tena mpaka anafariki.
Hakuwa na kauli, kwa sababu dada anasema hata pale alipomuai, alivyoingia ndani, alivyomuuliza nini, aliishia tu kumtazama na kuendelea kulala. Na ile sio kulala.
Alikuwa hajijui tena, yani
Kutapatapa
Yaani hakuongea chochote tangu hilo tukio limetokea mpaka anapoteza maisha.
alikuwa Lakini alikuwa amepigwa sana, kwa mujibu wa waliomuona wanakuambia hali ilikuwa mbaya sana kichwani,
Wanasema amepigwa sana kichwani na mikono imevunjika, miguu imevunjika.
kwenye mwili kote yani.
Yaani kipigo, na hicho kipigo hicho chote ni cha muda mfupi kweli kweli.
Haizidi dakika 15 ndio imagine.
Na ni asubuhi mapema saa 3.
So usiku
Na jana wamesafirisha kwenda kumstiri eh?
jana wamesafirisha yeye kwenda Nzega kwa mumewe, yani mumewe ameenda kumzika nyumbani kwao.
Kwa
Ehe. Nzega Tabora, huko ndo ambako ameelekea.
Kwa maana kama mazishi na mimi yafanyike leo hii. Kwa sababu jana wamesafiri kwenye saa 4 usiku.
Leo au kesho. Usiku sana wameondoka.
Sisi tumewaruhusu saa 5. Maana sisi tulikutana nao badarajani saa 5 ndo tukawaachia wakaendelea na safari.
Saa 5. Kwa hiyo usiku sana. Naona sasa sio amefika, sio bado.
Sasa hizi tayari. Kwanza saa hizi saa 7 hii tayari.
Washafika?
Lakini mazishi yatakuwa bado, huenda ni taratibu za nani, kuaga na nini, mambo yanakuwa mengi eh?
Na ukitaka kuona Kigamboni kwa Geza Ulole tulipoenda nyumba ya msiba, ingia tu baadaye katika YouTube channel yangu ya Habibu, utaweza kumuona mume, yani mambo yote yalivyokuwa pale mpaka wanasafiri.
Na kesho utaona kwa wazee wa Mbanga.
Mngekuwepo vivyo kupitia Clouds TV saa ngapi?
Tulikuwepo kuja saa 3 kamili usiku.
Sawa.
Tuendelee kutafakari na kuliachia jeshi la polisi liendelee kufanya kazi
Na
Uchunguzi wake.
yake kabisa, na Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.
kuiombea familia kupata moyo wa subira wakati mgumu.
Amen.
Amina.